Habari saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, karibu tena kwenye siku nyingine hii ya leo ambayo pita pita zangu nimekutana na vijana hapa, nikaona sio vyema kidogo tupige nao mastori. Na kwaje?
Kwa poa kabisa.
Kwa fresh.
Ndio bro.
Poa poa.
Poa brother.
Kwa watu wasiofahamu nyinyi ndio akina nani?
Family Music.
Family Music. Na mpo wangapi hasa mpaka sasa?
Tupo watu wanne na mwanamke mmoja.
Okay.
Yaani kwa jumla ni watu watano.
Okay. Kwa asiyekufahamu kwanza kwa jina.
Ya mimi kwa majina naitwa Young Chata Maria Kanango.
Chato Maria Kanango. Rafiki nani?
Mimi naitwa WK Dragon Lucha.
Kwa nini majina yetu ni marefu marefu hivi? Au ndo tumesema mwanamuziki lazima na majina marefu?
Hamna bro, ni jina tu, jina kama jina tu kawaida.
Hivi ndoto ya kwanza Family Music nani ndo ameianzisha kwanza na nani ndo akaleta hiyo idea hadi mkaamua kuunda crew kama hiyo?
Ya hiyo idea ililetwa na mzazi wetu ambaye anaishi USA kwa sasa. Sisi tukaona tufanye kitu kama hicho.
Mlitumia kigezo gani kukusanyana nyie kama Family Music?
Kigezo, so kwanza sisi ni watu ambao tuko pamoja.
Ndio.
Na tukaona muziki ni kipaji ambacho kiko kwenye mwili wetu, so tufanye hivyo na sisi. Yeah, tukaanza tu kama kawaida kama wengine walivyoanzaga bro.
Okay. Mpaka sasa hivi tuna umri gani toka tuanze kuimba sisi kama Family Music?
Tunaweza kama mwaka na nusu.
Nani ambaye alikuunga kwenye Family Music kwa mara ya kwanza alipoambia bwana njoo kuna issue hapa ya kuimba?
Kama alivyokuambia brother yangu ni brother yetu ambaye yuko USA. Ndio aliyoanza hiyo mawazo. Na sisi wenyewe tukaunda kundi. Tukaanza kazi mpaka hivi.
Je, kipindi mnaunda kundi changamoto gani ambazo mlizipitia?
Changamoto. Changamoto ni nyingi kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza akakubali mtoto wake aanze usanii. Kwa hivyo mwanzo walianza kupinga kwanza, ila sasa hivi wenyewe wameshalainika kabisa.
Wanakubali muziki.
Ndio.
Ni kipi haswa ambacho watu walifikiria kwako kabla hujaanza kuimba? Wakasema kipindi umeanza kuimba tu walikuwa kufikiria mambo mengi. Ni tofauti gani ambayo inabidi waijue?
Tofauti. Tofauti cha kwanza mimi ambacho naweza nikawaambia watu wana mafanikio mapya kabisa. Watu wana mafanikio mapya. Na cha pili, nilipoanzaga muziki wangu walizani eti labda nitakuwa muuni sana, nitavuta bangi nini, ila wawazavyo sivyo brother.
Ndio.
Ndio.
Mpaka sasa tuna nyimbo ngapi sisi kama Family Music?
Sisi tuna nyimbo 8.
8.
Ndio.
Zote zimetoka.
Ndio.
Zote hit.
Ndio.
Hivi ambao waga naandika nyimbo zetu nani?
Kuandika nyimbo zetu. Kuandika YouTube wapi?
Kuandika yani kutunga zile nyimbo.
Wote brother.
Wote.
Ndio.
Nikafikiri kuwa kuna mmoja kati yenu ambaye ndo anatumia fursa hii kuandika.
Hamna, labda ukague tu.
Ambaye kagua nani?
Ukaguaji ni mimi.
Ambao pia wewe ndio kiongozi.
Ndio, mimi ndo CEO.
Wewe kama CEO unaona ni changamoto zipi kumanage watu watatu na pia ukiwa wanne?
Changamoto zipo maana kila mtu na moyo wake bro. Lakini tumeelewana. Yaani tumeshapatana kabisa.
Sababu tukisema tu jina lenu Family Music maana kwamba nyinyi mnaishi kifamilia.
Ndio.
Pili, tumeona thriller ya nyimbo yenu ambayo mnataka kuachia na Emoda.
Ndio.
Ilikuwa ni rahisi sana kumpata Emoda?
Emoda ni kaka yetu, so ilikuwa ni rahisi sana, haikuwa vigumu sana kumpata. Ilikuwa ni rahisi tu. Maana ndugu yetu na tulifanya kazi na akapenda, alikuwa ameshaona kazi zetu na alitupenda, ndio maana tulifanya hata hiyo ambayo tutaiachia kesho video.
Okay. Tukafikiri kuwa kuna ile michangamoto alikupeni akapata zile mitihani.
Hamna kabisa. Haipo kabisa.
Kwa mtu ambaye hajui Family Music ni kundi ya design gani, mnaishije haswa? Yaani mna mikakati gani nyinyi kama nyinyi?
Kwanza Family Music tupo na upendo.
Yeah.
Na tuna watu wa kusemana vibaya sisi kama sisi.
Yeah. Yeah.
Ila wengine sasa wasanii mnaweza kuwa kundi lakini mkawa mheshimiani, mkawa mnachukiana, huyu fulani nitamfanyaga kitu, lakini sisi hatupo hivyo.
Okay.
Yeah, kwa mtu ambaye hajui Family Music, hiyo ndio mikakati yetu ambayo tunaishi sisi kama sisi, tunaishi kama familia yani.
Okay, kwa kiongozi ni vigezo vipi ambavyo unavitumia hadi utoe nyimbo?
Vigezo vipi? Tuone. Vigezo vingi tu bro.
Kama
Kama vigezo gani? Yaani ni vingi, vingine siwezi nikavisema basi.
au tunatoa nyimbo sababu fulani ametoa naona sisi tutoe.
Hamna, tunafanya kitu cha kwetu kabisa.
Okay.
Na hatutaki vitu vya kuiga. Ndio.
Hivi mtu akikwambia unaiga kuimba kwa mtu fulani, wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana maana sipo hivyo. Yaani wananilinganisha na wengine, hapana bro. Hiyo haipo.
Watu wanasema management zetu zinashusha, tunashusha vipaji vyetu. Kwa upande wenu ipoje?
Sisi management yetu ipo poa sana na ishushi. Kwanza inatupandisha sana sisi kama sisi. Lakini wengine wakisema hivyo, yani hao wapo na manager wao lakini hawapo vizuri zaidi. Lakini sisi tupo vizuri sana na management yetu ya.
Okay. Asante pia, acha nijaribu kuuliza kiongozi hapa. Kwenye mziki wako wewe kipindi unaimba, waga ni nani haswa waga unamwangalia? Mimi naoga napenda sometimes niwe kama huyu hapa kwa mazingira hapa kwetu.
Hapa kwetu hamna blaza.
Eti.
Kwanza mimi mwenyewe napenda wengine wafanane kuwa kama mimi. Wanige mimi wengine, sio mimi kuiga watu hapa kambini kabisa.
Yaani unataka wewe ndio kioo ya wengine.
Ndiyo blaza.
Okay. Tukafikiri kwamba mimi nataka kuimba niwe kama fulani.
Hapa kambini hakuna mtu ambaye mimi naweza nikamuiga, hamna blaza.
Lakini katika wasanii wetu wote nani ambao unampenda sana?
Kumpenda? Napenda sio wangu hapa.
Tutu.
Ndiyo blaza.
Tukafikiri kama unanipenda tena mimi sababu na mimi naimba.
Hapana.
Sawa, kwa kumalizia, ni kipi ambacho mashabiki zetu wa Family Music wakisubirie mwaka huu?
Ndio.
Je, kuna mabadiliko yoyote ambayo tutayapata?
Mabadiliko yapo sana. Na alafu suni tuna kitu ambacho natakiwa kisubirie sana. Kuacha kwanza hiyo wachukua sisi na Emoda. Kuna ngoma nyingine ambayo tumewaandalia ambayo wataipenda sana, inaitwa Kulungwa.
Kwa kulungwa.
Yeah.
Idea kubwa sana inaonekana hiyo.
Idea kubwa sana. Alafu ni ngoma kali sana, ndio hicho kitu kusuni wakisubirie kabisa kwa hamu sana.
Okay.
Yeah.
Basi neno moja kuambia mashabiki zako.
Kwanza watufuatilie sana, alafu channel yetu ya Hesabu Family Music OG. So sisi tunawapenda sana. Tunawapenda sana na tunawaombea sana, na tunahitaji sana watuombee tufanikiwe.
Okay.
Ndio bro.
Asante kwa muda wako.
Hamna noma blast.
Asante kwa muda wako. Basi bado niangalie kwenye pita pita zangu ni Moz Public TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuona hii, usisahau kusubscribe, share na kulike, vile vile comment hapo chini, utakuwa umetisha. Waone bado safari inaendelea, sijui leo nitakutana na nani mwingine. Ciao.